Moto. Tunapokaa kwenye maombi huko uwepo wa Mungu. Tunapokaa kwenye maombi hata kuna adui alikaa katikati anakuta kuna moto na Mwenyezi hapa sio penyewe. Kwenye maombi. Wapendwa, tudumu kwenye maombi. Kusiweko na mtu kinyume. Tunapotangaza, kiongozi ametangaza maombi, asiweko mtu wa kujitetea wala kuleta siasa. Siasa haiko kanisani. Hapa tunahubiri habari za njema ili tupone mimi na wewe, lazima tukae huko. Baba, hata kuna shida nyumbani, hata kama kuna mgonjwa, pema usikimbia kanisani. Kaa kwenye maombi. Kaa kwenye maombi. Ukikaa huko kuna amani, huko kuna raha, huko kuna furaha, unachangamka, hata afya inakuwa njema. Kaa kwenye maombi. Nasema ukweli hapa, hata mimi singesimama kama bila maombi. Bila maombi kusimama, wewe kusimama hapa bila maombi. Na Mkristo pasipokuwa na maombi huwezi kustawi, huwezi kuendelea baba. Utakuna wale wa mafiatu wale vijana mnapita mwanjira kule, anasema yes. I am here sister, hapo kijana wa dada vipi? I love you. Ameondoka. Lakini ukiwa na maombi uko supu. Ukiwa na Yesu ndani, ukiwa na Bwana. Tena hapa kingifu mwingine atasemaje? Hebu nisome hiki cha Waefeso 6:18 mstari moja. Efeso 6 mstari wa 18.
Amina. Soma kwa jina la Yesu. Waefeso 6:18. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu.
Kwa sala zote na maombi mkisali kwa wakati, tena katika Roho, mkidumu katika Roho. Maana mkienda katika Roho, mkimwachia Roho kitawala, tuombee, mkidumu, mkidumu. Maana tunaposema bila kudumu, maana sio leo na kesho, hapana, yaani milele na milele maisha ya Mkristo, mkidumu kwa sala na maombi, tena kwa Roho, mkiombea, mkiombeana nyinyi kwa jambo hilo kwenye kanisa la Bwana. Lazima tudumu katika Roho, tena tukiomba, tukiombeana sisi kwa sisi. Mzee amesema aliona mikono hivi, maana mlikuwa mnaomba, mlikuwa mnaomba. Tukidumu katika Roho tena milele, dumu dumu dumu, usikate tamaa, dumu. Una jambo gumu, muombe Bwana. Na kwenye swala ambalo naye Paulo, huyu ni Paulo. Na Paulo huyo tena ukienda kwenye kitabu hiki cha Wathesalonike ile wa kwanza ule mstari wa 5 mstari wa 17 anasema ombeni bila kukoma. Hebu tusomee hapo kijana.
Neno kwanza sura.
Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa sura 5 mstari wa 17.
Amina.
Taifa kama taifa akakuta watu hao wamekosa matumaini, akakuta watu wasio waombaji, akakuta watu wamekata tamaa. Paulo analiona lile taifa, anawaambia wapendwa, mna shida, mna matatizo nyinyi, hebu ombeni, msikate tamaa wala msiko. Anaposema kukoma na kanuni. Sasa Mkristo akihudhuria Jumanne, Alhamisi haipo, amekoma. Mwingine akija Jumapili mpaka Jumapili amekoma. Sio kanuni ya kanisa, sio kanuni ya kanisa. Kanuni ya kanisa ni lazima kuhudhuria ibada zote. Aliyekwambia wewe ibada ya Jumanne ya Alhamisi haupo ni nani? Kwenye maombi Ijumaa aliyekwambia wewe ni nani? Haipo ni nani? Hilo fundisho linatoka wapi? Lazima udumu kwenye sala, udumu kwenye maombi. Mimi na wewe, kuwe kuna shida, kuwe kuna baridi, kuwe kuna njaa, lazima mpendwa udumu kwenye maombi. Na mpendwa, ukiwa mwombaji, afya itabadilika ya kiroho ndani. Na mwili unakuwa mzuri kwenye. Kwa sababu nini? Wengine tunapoomba tunasema kwa jina la Yesu, umshipa mkono umenyoka. Kwa jina la Yesu shetani toka. Yaani hapo kuna afya nzuri, mkono unafanya unanyoka. Wewe tangu umeokoka wewe uko vile vile. Kwa jina la Yesu, kwa jina mkono huu bila kunyosha unakunja. Simuona mzee wangu Mwakajira hapa. Siku moja mzee Mwakajira aliomba hapa akasema kwa jina la Yesu shetani toka. Sasa ile swala kuzunguka namna hivi ni afya. Shetani toka, akazunguka namna hivi. Ile ni afya mpendwa, lazima uwe muombaji. Usipo muombaji unamkaribisha adui anakaa kwako wewe, atakunyanyasa wewe. Lazima unahitaji kuwa na nguvu ya Mungu. Usikubali kukaa tena bila sababu, dumu kwa maombi siku zote.
Zote usikate tamaa. Wewe kwa nini ukate tamaa? Nisome somo la mwisho kabla sijamaliza. Tusome kitabu cha Samueli. Samueli wa kwanza mstari ule wa 8 hadi 17.
Sura ya kwanza.
Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 8 hadi 17.
Amina, nasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Elkana mmewe akamwambia, Ana, unalilia nini? Kwani huli chakula? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Ana akainuka. Walipokwisha kula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani kamwe. Mstari wa 12. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Ana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Ana akajibu akasema, hasha, bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana.